Mwigizaji na msanii wa pop nchini Marekani Taylor Swift ametoa kiasi cha dola za Marekani milioni 5 kama msaada kwa waathirika wa kimbunga cha Helene na Milton. Akielezea mchango wake, Claire Bebino Fentino ambaye anaongoza shirika lisilo la kiserikali la Feeding America amesema mchango huo utasaidia jamii kujenga upya, kupata chakula muhimu, maji safi na kujikwamua kutokana na dhoruba hizo mbaya. Nikimnukuu kila alichokisema, amesema pamoja tunaweza kuleta mabadiliko ya kweli katika kusaidia familia zinapokabiliana na changamoto zilizopo. Anasema asante Taylor kwa kusimama nasi katika harakati za kumaliza njaa na kusaidia jamii zenye uhitaji. Kimbunga Milton kilitua katika maeneo ya Florida, lakini sasa kimedhoofika na kuorodheshwa katika kitengo cha pili. Ingawa hata baada ya hatua hiyo bado kina nguvu na kinatarajia kusababisha mvua kubwa na upepo mkali katika eneo hilo. Huduma ya Kitaifa ya Hali ya Hewa imetoa onyo kuhusu mafuriko kwa maeneo ya Florida, ambapo eneo la Tampa Bay kwenye pwani ya magharibi ya Florida limekuwa chini ya uangalizi mkali kwa saa nyingi, lakini maeneo mengine pia sasa yamejumuishwa. Eneo la Orlando lililopo katikati mwa jimbo hilo na maeneo ya pwani karibu na jiji la Daytona kwenye pwani ya mashariki pia yako chini ya onyo la mafuriko. Kulingana na Huduma ya Kitaifa ya Hali ya Hewa, onyo la mafuriko ya ghafla linamaanisha yamekaribia au yanatokea na watu wanapaswa kuchukua hatua mara moja kuhamia maeneo ya juu. Mafuriko ya ghafla yanaweza kuchukua muda wa kuanzia dakika hadi saa kadhaa na kuendelea. Inawezekana hata kupata mafuriko katika maeneo ambayo hayapati mvua mara moja. Hii ni Mzalendo News.